Akaniambia rafiki yangu fulani hivi alienda na akapata management na akahojiwa pale. Nikasema basi kama ndivyo na mimi naweza nikapeleka, kwa sababu nina uhakika na kitu ambacho ninachokifanya sikurupuki. Nikaleta hapa Jumanne ile. Nilipoleta nimepigiwa simu Jumamosi kuja kwenye kipindi, nimekuja.
Kwenye safari yako kutengeneza hasa video, tunazungumzia huu wimbo wa Jua Utosi, umekutana na vitu gani huko au njia gani ambayo umeitumia? Kwa sababu hapo unajua unavyozungumza kuna wengine nao wanakuangalia nao wanaweza wakapata hata mwanga, da jamaa alipitia njia hii. Wewe ulifanya kitu gani mpaka ukaweza kutengeneza audio na video na kuleta hapa?
Yaani kitu ambacho kikubwa na kitu cha kwanza kabisa nilichokuwa nakifanya, nikajihakikisha kwamba nina uwezo wa kuingia studio kurekodi. Nilipomaliza kurekodi nikatafuta hela, nikasema sasa mimi sina meneja wala sina nini, mtu yote ambaye anaweza akanisupport kwamba chukua kiasi hichi nenda studio, chukua kiasi hichi kashuti video. Kwa hiyo nikatafuta mimi kama mimi mwenyewe hela yangu, nikaaso viwandani, kazi zangu za kujichanganya changanya tu. Kwa hiyo hela nikameki, nikameki, nikameki. Nilipomeki nikamtafuta director, nikamwambia bwana, mimi sijawahi kurekodi. Sijawahi kurekodi video. Kwa hiyo naomba nifanye unirekodie. Tukakubaliana pale makubaliano, ile hela yangu nilikuwa nimemake ndio nikatumia kujibrand. Na mpaka sasa hivi yani ndio hivyo ni kwa kama kuna mtu ambaye ananisikia asivunjike moyo kwamba mimi sina uongozi siwezi kufanya muziki. Muziki unaweza, japokuwa usiwe na haraka tu kwamba eti mwaka huu lazima lazima, kidogo kidogo naweka hela, unaenda studio, ukiambiwa uwezo wako bado, unarudi unafanya mazoezi na ile hela ulopata unapeleka tena studio, yani unawekeza. Ndio hicho kitu kikubwa.
Sawa sawa. Sawa, unawaambiaje hawa wasanii ambao wanataka kutoka kimuziki lakini wao wanataka kutafuta hela kwenda studio, hawana, wao kazi ya kulialia tu, sijui hela sina studio. Sasa sijui studio unataka upelekwe na nani? Studio ya kwanza sasa unatakiwa uanze mwenyewe.
Yaani msanii so kubweteka, jambo la kwanza, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiwa msanii afu ukiwa mazingira yako kitu kidogo naomba, kitu kidogo naomba, jamii itapotea. Kwa hiyo kama msanii usione aibu eti kisa mimi naimba nikibeba toroli labda la takataka nitazalilika. Ah, uzaliliki. Wewe msanii unabeba zege, unabeba zege tu kama kawaida, unaendelea na kazi yako kama kawaida,